TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أشكر الله سبحانه وتعالى، Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtegemea, tunamuhimidi, na kwake Mola wetu tujilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote aliyoamua mwenyewe kukiuka kunako sheria za Mola akamwacha katika upotovu, hakuna kiumbe yote anayeweza kumuongoza. Kama Waislamu tunakiri kwa nyoyo zetu tukiamini hivyo na tukutamka kwa ndimi zetu ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kunako swala la ibada hana mshirika, na Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi, yeye na halize swahabaze kiramu watakasifu na wote watakaokuwa tayari kufata mwenendo sahihi wa mtume na kufata mafunzo ya Uislamu hadi siku ya mwisho. Tukuomba ya Rabbi tujalie na sisi tuwe miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, kabla hatujasoma kitabu chetu kama kawaida yetu kuna sihiana. Nadhani kama sikujidanganya tunaweza kuwa tuko tarehe 22 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, mwishoni wa mwaka. Muislamu mwenye akili timamu kama zenu ni yule ambaye atajipa muda akakaa sehemu ya peke yake, na ikiwa ni chumbani kwako ni bora zaidi, alafu unafunga mlango. Jaribu kurudisha akili yako nyuma kwa yale ambayo unakumbuka au utakumbuka kuanzia mwezi wa kwanza tarehe 1 ya mwaka huu mpaka hapo umefikia mwezi wa 12. Wapi na wapi unaona ulipatia kunako ibada zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wapi na wapi unaona ulikosea kunako yale alikukataza Mwenyezi Mungu. Jaribu kuifanya hesabu mwenyewe kabla haijafikia hiyo siku ambayo utahesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kifo la mafar, hatuwezi kukimbia, na kifo kinamchukua mtu mzima na kinamchukua kijana, kinamchukua mwanaume, kinamchukua mwanamke, kinachukua mimba, kinamchukua mwenye akili timamu, kinamchukua mwehu. Kila mmoja wakati wake ukienea, Allah haicheleweshi nafsi. Fanya hesabu mwenyewe ili utizame wapi ambapo utakuwa ulipatia na wapi ulikosea, bila kujiibia. Na ukikuta kwamba mengi unayoyaona uliyafanya ni mazuri, ihmad rabbak, mshukuru Mola wako. Na ukikuta mengi uliyofanya ni mapungufu, ni makosa, usichelewi, istaghfir rabbak, mtake msamaha Mola wako na uweze kutubia. Ndugu zangu, adunia hadhi, hii dunia tunaishi hemo ni darul mamar, ni nyumba ambayo tunapita, na Allah Subhanahu wa Ta'ala suna aliyoweka katika maisha yetu. Kuna nyakati utakuwa na afya njema na zitakuja nyakati zingine utaumwa. Kuna nyakati utakuwa na uwezo wa kujikiti shida zako na zitakuja nyakati zingine utakuwa uwezo huo huna. Kuna wakati utakuwa na pato, si ajabu zitakudiriki nyakati ambazo utakuwa na madeni unadaiwa. Kuna nyakati utakuwa na furaha na kuna nyakati utakuwa na huzuni. Kuna wakati utalala Na utauona usingizi ni starehe, na zitakudiriki nyakati zingine utatamani ulale na hautoupata usingizi. Hii ndiyo dunia, haiendi kwa hali moja, lakini Allah anayoiongoza akatutuliza nyoyo, akatuambia innamal usri yusra. Kila kwenye uzito elewa kwamba faraja iko mbele. Ya laita ingekuwa ni kinyume, kwa kweli ingekuwa ni mtihani, lakini Allah ametuonyesha kwamba kadiri kuna uzito, tambua tu kwamba hapo mbele kuna faraja. Fanya hesabu haraka sana ndugu yangu, na hasa kijana, hasa binti, ninakuhusia tumia nafasi yako katika kujikita kunako ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Acheni kuzama katika yale amekataza Mwenyezi Mungu. Tekeleza kile alichoamrisha Mwenyezi Mungu unachoweza, kwa sababu inawezekana yako mengine Mungu ameamrisha unatamani uyatekeleze, lakini hauna uwezo wa kuyatekeleza. Yale unayoweza yatekeleze. Kwa nini sana usia wangu niuelekeze kwa vijana? Allah ndani ya Qur'ani katika suratu Yasin, Mwenyezi Mungu amesema badal yadhi bihi minashaitani rajim waman nu'ammiruhu nunaqisuhu fil khalq, yoyote ambaye tutakayempa umri tutakwenda tunambadilisha kunako viungo vyake vya mwili. Hawa wazee unaona wakikaa wanatafuta sehemu ambazo watakaa washigamie maukuta. Kuna miaka na wao walikuwa wanakaa kama mnavyokaa nyinyi, na nyinyi mkifikia huyu umri na pengine hata kabla ya huu, Allah ataenda anatia ubovu kwenye miili yenu. Kumbe wakati huyu bado afya inakubali, tekeleza ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala, ili wakati patakuja kuwa ubovu katika mwili wako ukumbuke kwamba nilipokuwa mzima kuna ibada nilizifanya. Ndugu zangu, ninakuhusieni, kama hautoshughulishwa na afya mbovu utakayokuwa nayo, yawezekana ukashughulishwa na majukumu utakayokuwa nayo, baadhi ya ibada zikakushinda kutekeleza. Na dalili napenda kuwaambia wanafunzi wangu mara nyingi, watazameni mashehe zenu ndani ya nchi yetu, ni wachache ambao huwa wanasali sala za usiku 10 la mwisho la Ramadhani misikitini. Ni wachache ambao huwa wanaikaa itikafu misikitini, na wanajua umuhimu wa itikafu, na wanatoa madarasa na mahutba kuwahimiza Waislamu watekeleze itikafu. Lakini kwa nini wao hawatekelezi? Si kwamba hawana imani, hapana, lakini wengi majukumu hayawaruhusu kwa huu wakati kuweza kukaa itikafu siku 10 msikitini, au wakati mwingine usiku kila siku kuja kusali visimamo. Na nyinyi itafikia nyakati ambazo mtapitia hivyo katika dunia, ndivyo ilivyo. Kumbe unapokuwa uko na afya njema, akili timamu, riziki kidogo ya kuweza kula japo siku moja unayo, mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Kama utashindwa kutekeleza ibada yake Mwenyezi Mungu, basi usifanye kinyume chake, usimkosei Allah. Allah ana huruma, Allah anatupenda, lakini akichukia Allah anaadhibu vibaya. Tusiwi sababu ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi sana nafsi yako uitenge mbali na kibri. Usiwi na tabia ya kudharau wengine. Usiwi na tabia ya kujinyanyua. Usiwi na tabia ya kujiona wewe ndiye, wengine hawafai. Usiwi na tabia ya kuona kwamba fikra yako wewe kila siku ndiyo sawa sawa, za wengine ni mbovu. Usimdharau yoyote. Yawezekana huyo unayemdharau leo, kesho akawa na thamani mwa hii dunia zaidi yako wewe. Nyakati zimetuficha mengi sana. Yawezekana huyo unayemdharau leo akawa na thamani mbinguni zaidi yako wewe. Allah ametukataza, fala tuzaku anfusakum, msijitakasi binadamu. Ukimwona ndugu yako ameanguka kwenye madhambi, mnasihi. Okopa sana kuwa na unafiki kwenye nafsi yako. Okopa sana kuwa na unafiki kwenye matendo yako. Tekeleza unayotekeleza ikhlasan lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Usitekeleze unachotekeleza kutafuta kumridhisha yote katika binadamu. Huwezi ukamridhisha binadamu. Anaweza akakuridhia leo na kesho na mwezi ujao na mwaka ujao, lakini wakati mwingine akakubadilikia. Lakini yafanye kwa ajili ya Allah. Binadamu tulivyoumbwa tunahukumiana kutokana na uwinje, lakini Allah anatuhukumu kutokana na undani wetu. Amesema mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, Suratu Ali Imran, baada liyadhu bihi minash shaitani rajim, in tukhfu ma fi sudurikum au tubiduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Ikiwa kama mtayaficha mlioyabeba katika vifua vyenu, katika nia mbaya mnazo kwa wenzenu, katika kusudi mnazowafanyia wenzenu, sawa mkayaficha au mkayaweka wazi, Allah anayajua. Na sio hayo tu, anayajua yanayotendeka ardhini na yale yanayotendeka mbinguni, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Wallah, tena unayoyatenda yatende kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yanapokuchika ndugu zangu, kadiri ya siku inapoondoka moja, ndivyo unakurubia kusogelea kifo. Amesema mmoja miongoni mwa washairi wa Kiarabu akisema kwamba yasurru almar'u ma dhahaba al-layali wa kana dhahabuhunna lahu dhahaba. Mwanadamu anafurahi kadiri anaona tarehe inakwenda, siku inakwenda, hasa yule ambaye anatumika na anapokea mwisho wa mwezi. Anapoona siku zinakwenda zimefika tarehe kama hizi, huwa anafurahi. Wa kana dhahabuhunna lahu dhahabu. Lakini anasahau kwamba kuondoka kwa siku, kuondoka kwa tarehe ndio kunaondoa na baadhi ya uhai wake. Akaja mmoja miongoni mwa mashekhe tegemezi katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa, Al-Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi, akasema maneno ya busara, ya ibna Adam innaka anta ayyamun fa idha dhahaba yawmun dhahaba ba'dhu. We mwanadamu, hakika wewe ni masiku. Ukiulizwa una miaka mingapi, huwa unajibu mimi nina miaka 70, na miaka 50, na miaka 40. Hii miaka unayotaja ukiamua kuhesabia ni siku ngapi utazijua. So kila mwaka unajulikana mwaka ni siku ngapi? 365. Kwa hiyo ukifanya kwenye ile idadi na miaka 20 utajua ni masiku mangapi. Kwa hiyo nakwambia innaka anta ayyamu, hakika umri wako wewe ni masiku. Fa idha dhahaba yawmun, kadiri siku inavyoondoka, dhahaba ba'd, na sehemu yako ya uhai inakatika. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni hasa vijana, hasa wanamume. Kwa nini inagusa wanamume? Tunapata bahati ya kwenda kuzika ni sisi, wanawake hawaziki. Tunaona kaburi inavyochimbwa, tunaona jinsi maiti wetu tunavyoweka ndani ya mwanandani, tunaona jinsi tunavyonyanyua madongo tunatupia ndani ya kaburi matani, tunayaona. Na wakati mwingine tulioweka ndani ya kaburi ni ahbabina, vipenzi wetu, ima wake zetu, ima watoto zetu, ima baba zetu, ima yoyote ambaye ana ukaribu na wewe. Tunazika, tunarudia nyumbani. Na tunapofika nyumbani, maumbile ametuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumegawanyika labda sehemu tatu. Kuna watu wakitoka kuzika, mkishazika ibada ya siku tatu za kilio, mkishaondoa majamvi, wanasahau. Hao ni wale ambao wao na marehemu hawakuwa na alaka sana ya karibu wala undugu wa karibu, pengine walikuja kilioni kwa kuwa ni Muislamu tu amekufa. Hao wanasahau mbio. Kuna wengine watabaki wanakukumbuka hata kama kilio kimesambaa, lakini watakukumbuka pengine wiki au mwezi au miezi mitatu mpaka minne. Au ni wale ambao ima ni wandugu wa karibu wa marehemu, au ni watoto wamefisha baba, au ni baba amefisha mtoto, au ni mke amefisha mume. Katika miezi yake minne na siku 10 za kukaa eda, atakuwa anamkumbuka mume wake. Lakini kadiri ya masiku yanakwenda, itafikia wakati watazoea.
Na wataelewa ndiyo njia yetu sote. Yale majonzi waliokuwa nayo siku ile umekata roho, yale majonzi waliokuwa nayo siku ile jeneza linatoka, watafikia waone ni jambo la kawaida. Na ndio maana utamuona mwanamume hata akifisha mke analia, au mke akifisha mume analia, lakini hata alia aje, akikosa usingizi siku ya kwanza, siku ya pili lazima alale, kwa sababu ndio maumbile Allah ametuumba. Mwaka unakatika, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne wanakusahau, lakini yuko yule ambaye yuko kwenye arshi yake, hata ipite miaka 1000 huko ndani ya ardhi, lan yansaka, wallahi hatakusahau, hatakusahau Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini binadamu wenzako, mpende umpendaye, itafikia wakati utakusahau au atakusahau yeye, lakini Mungu hawezi kukusahau. Jenga uhusiano na Mola wako. Ukiridhiwa na Allah mmoja, hata kama ukachukiliwa na viumbe wote, ma fakata shay'a, unakuwa hujapoteza kitu hata kimoja. Na ukachukiliwa na Allah, Allah akakuchukia, Allah akakutenga mbali na huruma wake, hata kama ukapendwa na viumbe wote, ma ghanimta shay'an, unakuwa hujapata kitu hata kimoja. Ndugu zangu Waislamu, tusichoki sana kunako kutafuta kuwaridhisha binadamu. Sio kila unayemtendea wema atakulipa wema, na sio kila uliyemfanyia kibaya atakulipa kibaya. Binadamu ni vigeugeu, binadamu ni vigeugeu. Unaweza ukateswa, ukatakiwa mabaya na ndugu zako wa karibu, lakini ukanusuriwa na mtu asiyokujua. Dini haikuacha kitu. Someni suratu Yusuf, Allah ameeleza yote kwa wazi. Waliomtesa na kutaka kumuua Yusuf ni kina nani? Ndugu zake. Tena mtoto mdogo hajabaligh, wanamtupa katika kisima. Ndugu zake. Kwa kosa gani aliwafanyia? Kwa dhambi gani aliwafanyia? Kina husda walimtosa. Waliomuokoa na kumtoa kwenye kisima ni nani kwa Yusuf? Wapita njia, wapita njia wasio hatamjua, wala hawakuwa hata nafika kwamba kuna mtu mle ndani ya kisima. Lengo lao walikuwa wanaenda kuchukua maji. Yale yote ni mafunzo Mungu anatupa. Maana kuna mtu kwenye akili yake anakuambia mimi siwezi kusaidia isipokuwa ndugu. Unajidanganya. Ni kweli alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu sadaqa sadaqatun yunfiqu almar'u ala iyalihi, sadaka bora ni ile mja anaitoa nyumbani kwake kwenye familia. Na kwenye hadithi nyingine Mtume akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mtume akasema mbora kati yenu, mbora kati yenu Waislamu ni yule ambaye ni bora kwa ndugu zake. Na yeye Mtume akasema wa ana, na mimi Mtume ni mbora kwa ndugu zangu. Nini maana yake? Ukitaka kujua kama wewe uko bora, yani unathaminiwa, unasaidizaga wenzako, usendi kuwauliza wengine, kaulize kwanza ndugu zako wa karibu. Maana kuna watu wana tabia, anapato, yuko tayari kuwanufaisha wajamaa na warafiki na wengine, lakini ndugu zake wa karibu wakaumia. Huyo anakuwa ni mjinga na hajui anachokifanya. Kwanza anzia nyumbani, alafu ndio na wengine wafate. Haya ni mafunzo ametufunza Mtume wetu Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Kifo kinapokuja kumchukua mmoja wetu, kinakuja kinamkuta katika moja miongoni mwa hali mbili, hakuna ya tatu. Ima kikukute huko na mtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinakuja kuchukua kifo, labda ni katika period yako ambayo wewe unasali sala zako, unafunga saumu zako za sunna, unasali sala zako za jamaa, kisha kifo kinakuchukua, unakuwa umemaliza vizuri. Allah, tunakuomba utupe mwisho uliokuwa mwema. Na kuna wengine kinakuja kinawadiriki kwenye zama na nyakati Wamekuwa wapuuzi kunako ibada na wamezamilia kunako madhambi. Mwenyezi Mungu atulinde sote na atuepushe na hali kama hiyo. Ndugu zangu Waislamu, namaliza usia wangu nikikuhusia usia wa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Anasema hivi: at-taibu min adh-dhanb wa huwa muqimun alayhi kalmustahzi billah. At-taibu min adh-dhanb, Muislamu yoyote anayefanya dhambi yoyote kisha akimaliza eti anatubu, anamwomba msamaha Mungu, sintarudi, Mola wangu nisamee, kesho anarudia tena. Akijikaza siku tatu nne wiki anarudi tena. Yani anatubu anarudi, anatubu anarudi. Mfano wa mtu huyo kalmustazi billah, ni kama mtu anafanya masiara, ni kama mtu anafanya mizaa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu hana mzaa na kiumbe yoyote. Tubu ila Allahi taubatan nasuha, ni amri alitoa Allah, tubieni kwa Mola wenu tauba ambayo hamtarejea katika makosa. Kwa hiyo unapotubu, tubu tauba ya ukweli, ili ikitokea ukaanguka tena mwa lile kosa, iwe ni shaitani amekuteka, hapo Mungu atakusamehe. Ndugu yangu, ninakuhusia, ujana usikudanganye, afya isikudanganye, cheo kisikudanganye. Nadhani yanayopitika duniani yatosha kuwa ni mafunzo kwa kila mwenye akili. Wapo watu walikuwa ni waheshimiwa mwa hii dunia, leo ni wakimbizi katika nchi zingine. Nadhani yanayotokea Suria, kwa wale wenye kufuata habari, inatosha kuwa ni mawaidha. Watu walikuwa na afya, mtu anapita unasema alhamdulillah, ghafla tu unaambiwa kwamba AVC imemgusa, yuko ndani. Nadhani yanatokea haya. Watu walikuwa na mali, inatokea tu janga, mali yake inateketea na anaona na hana uwezo wa kuiokoa. Nadhani yaliyotokea mwaka 2012 ya soko Bujumbura kuungua, kila mtu anakumbuka. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akiamua kukunyang'anya neema yake yoyote aliyokupa, kwa Mwenyezi Mungu ni sahlan muyassar, ni vyepesi sana. Kwa hiyo usidanganyiki na afya, usidanganyiki na mali, usidanganyiki na wingi wa familia yako, usidanganyiki na pato lako, usidanganyiki na cheo chako, usidanganyiki na maumbile ambayo uko nayo. Allah anaweza akakubadilisha wakati wowote. Tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Namaliza nikikuhusia, nasema kwamba jitahidi, kama ulikuwa haujaanza na kama ulikuwa haumo, na kuhusia wallahi na kuomba kwa ajili ya Allah, jitahidi usiku wa leo basi uanze. Usikubali kuwa unalala isipokuwa umesali sala ya witri. Kama ulikuwa usali witri, uwe unasali sala ya witri. Kama uko mzito, basi sali witri hata ya rakaa moja, hata moja, lakini usitosheki tu na sunna zingine bila kusali witri. Ametuhusia Mtume wetu Muhammad. Msiache ndugu zangu, ninawahusieni. Alikuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisafiri au akienda kwenye jihad, sala zote za sunna zote mnazojua zinaitwa sunna, Mtume alikuwa anaziacha, alikuwa azisali akiwa ndani ya safari, isipokuwa sunna za aina mbili. Hizi zingine zote kablia, baadia, duha, alikuwa anaacha Mtume, lakini sunna za aina mbili, hata yuko kwenye jihad, hata yuko kwenye safari, hakuziacha Mtume. Rakatai kabla alfajiri, suna ya rakaa mbili kabla alfajiri, baada ya adhana kutoka unasali rakaa mbili, na suna ya sala ya witri hakuziachaga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nyote na sote tunajua sana kama Mtume amesamehewa yaliyotangulia katika makosa yake na yale ambayo angeyatenda kama binadamu, na tunajua kwamba ni wa peponi, lakini alitekeleza hizo ibada. Usiache kusali sala ya witri, usiache kusali rakaa mbili kabla ya sala alfajiri. Zina faida iliyokuwa kubwa, sio nafasi yake kwa leo, lakini ninakuhusia bila kuisahau nafsi yako. Na hata ikitokea ukachelewa alfajiri, Zilipe hizo rakaa mbili, dum nazo. Rak'atai alfajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mtume ametuhusia hizi rakaa mbili za kabla alfajiri ni bora kuliko dunia na viliomo. Kijana na kuhusia, itakuja nyakati utakimbizana na maisha, pengine utakosa huyo muda uko unasali sala kwa nyakati. Nadhani watu wakubwa wanaelewa mazingira waliopita ya maisha. Huyu wakati fursa ipo, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu wakati fursa ipo, ukisikia kwenye pako darasa sogea, kuliko kutoka uende ukakae nyumbani. Muda tunapoteza katika hizi simu, kila mtu ni shahidi kwenye nafsi yake. Hizi simu ambazo ni neema watu wanamiliki, zinachukua umri wa watu. Wengine wanalala mpaka saa 8 za usiku juu ya simu. Lakini ukahesabu muda unaomwabudu Allah katika masaa 24, ukaikaa ukatumia akili yako, sala alfajiri labda tumesali pengine ndo dakika nyingi 15, dhuhuri kuanzia kufunga sala mpaka kutoa salamu labda dakika nyingi 10, zimekuwa ngapi? 25. La asiri 10 zimekuwa ngapi? 35. Magharibi 10 zimekuwa ngapi? La ishai 10 zimekuwa ngapi? Yani hata saa moja hii eneo. Siku ina masaa mangapi? Ina masaa mangapi? Siku nzima ina masaa mangapi? Masaa 24. Mungu umemwabudu dakika 55. Tena hajakulaumu. Lakini tizama hizi zilizobaki. Saa 23 na dakika 5 ulikuwa unafanya vitu gani? Uko mambo gani? Hivi unakumbuka kauli yake Mungu alisema, ma khalaqtul jinna wal insa? Mnaikumbukaga? Kila mtu ni shahidi kuna nafsi yake. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alikuwa anawahusia maswahaba wakati wa utawala wake, anawaambia hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Jamani, kila mmoja ahesabie nafsi yake kabla hajahesabiwa na Allah. Wazinu amalakum kabla an tuzana lakum, na kila mmoja ayapime matendo yake mema kabla haijafikia hiyo siku yatapimwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mola wangu nimefikisha, ninakuomba ya Rabbi uniwe shahidi. Allahumma hal ballaghtu, Allahumma fashhad.